Dunia ina mambo mengi ya kusikitisha na ya kustajabisha sana, na siku ya leo nimekuletea simulizi inayohusu dunia ilipotaka kuangamizwa mwaka 1907. Ungana nami. Kutokana na kuanza kukua kwa teknolojia, wataalamu wengi wa dunia walianza kutumia vyombo vya kitaalamu kugundua nini kinaweza kutokea mbeleni katika upande wa hali ya hewa na kwingineko. Hapa ndipo mwanaanga maarufu wa Ufaransa Camille Flammarion alipotangaza hatari kubwa inayotarajiwa kuikumba dunia mwaka huo wa 1910. Mwaka 1907 Flammarion alitangaza kuwa kuna jiwe kubwa mfano wa nyota na yenye gesi yenye sumu hatari ya cyanogen itapasuka angani mwaka 1910 na gesi yote itasambaa duniani na kuondoa maisha ya kila kiumbe kilichopo ndani ya dunia. Watu walimwamini mwisho huo wa dunia, kwani ni kweli jiwe hilo kubwa lililoitwa Halley's Comet kitaalamu lilikuwa likitokea tangu kale baada ya miaka 75 hadi 76. Hivyo kwa mwaka huu wa 1910 lilikuwa ndio mwaka wa 76 tangu itokee kwa mara ya mwisho. Ilikuwa ni lazima itokee tena, lakini ikaaminiwa kuwa jiwe la awamu hii litaipasukia dunia. Habari zikasambaa duniani kote kuwa tarehe 10 ndani ya mwaka 1900 dunia itafikia mwisho kwa kila kiumbe kusambaratishwa. Dunia ilitandwa na hofu kubwa mno kwa miaka hiyo mitatu, na kama kuna kipindi Mungu alikumbukwa sana katika dunia hii, basi ni katika kipindi hicho. Hatimaye Mei 6, 1910 Halley's Comet ikaonekana angani duniani kote. Ilikuwa ni mfano wa jiwe kubwa sana lenye mkia, na ukijumlisha na taarifa za toka awali kuwa jiwe hilo litaipasukia dunia na gesi yake kuua viumbe vyote, basi lilipoonekana tu watu wengi walianza kufa kwa mshtuko hata kabla halijapasuka, akiwemo mfalme wa Uingereza Edward wa saba. Lakini kwa bahati hatimaye jiwe hilo lilipotelea angani siku 12 baadaye kupitia Ufaransa bila kuleta madhara yoyote kwa mtu yoyote, licha kuwa wataalamu wa biolojia walikuwa washaanza kuuza dawa anti-comet pills walizodai zinazuia gesi hiyo kuleta madhara kwa binadamu. Halley's Comet hutokea kila baada ya miaka 75 au 76. Kwa mara ya mwisho lilitokea mwaka 1986 na linatarajiwa kutokea tena 2061. Inaitwa Halley ili kumuenzi mwanaanga wa Uingereza Edmund Halley ambaye ndiye alikuwa mtaalamu wa kwanza kutabiri kuwa jiwe hilo litakuwa likitokea angani kila baada ya miaka 75 hadi 76, alilogundua hilo 1700. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya mkasa uliotaka kuikumba dunia. Jina langu ni 255 Keni.